Wewe mwanaume wenyewe ndio huyu?
Hapana dada, sio huyo.
Yuko wapi au yuko ndani? Uko mwangalie huko ndani. Vipi wewe paka mwenzako huko ndani yupo?
Jamani, samahani kwanza, taratibu. Mnamtafuta nani?
Nisikiliza wewe paka wewe. Nakupa maagizo, akija nyoka mwenzako mwambie. Wewe tena sitaki uongee. Nimefika hapa ni mamlaka ya kuongea ni mimi tu. Akija huyo nyoka, mwambie mdogo wangu mwanzo na mwisho kumchezea. Umenielewa? Afu ani amemchezea, amempa mimba, afu mimba anamkatalia. Ana akili kweli? Hata wewe una akili wewe? Mnashauriana nini mwa vikao humo ndani? Hamna kazi za kufanya eh?
Lete pochi. Lete pochi. Lete simu.
Mnafanya nini hapo?
Wamenipora vitu vyangu.
Unaongea kama nani?
Sasa mvuta mkono. Pochi, msha. Msha pochi. Tena. Vipi da mtu? Umeumia?
Hapana kakangu, sijaumia. Asante sana kwa kunisaidia.
Sawa, usijali. Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda huko mama, naenda kufuata mizigo ya sokoni.
Oh. Basi sawa. Kama vipi twende wote. Maana sio yule kukuvamia tena bure.
Usijali kaka yangu. Mimi ningeomba tu kaendelee na biashara zako nisikupotezee muda. Kwa kile ulichonifanyia ni kikubwa sana. Naamini huko nakoenda ni kweupe tofauti na hizi chochoro nilizopita.
Unajua mimi nilikuja kwako kuletea nguo. Yeye anashangaa nimekuta sehemu kama hii. Basi acha nikusindikize huko unakoenda, afu sisi turudi tena wote.
Hapana kakangu, mimi naona tu kama
Utakuja ukaba tena. Hebu twende pamoja. Tafadhali, naomba nifurahie.
Hivi kwa mdogo wangu mnavyomuona, mmemwona mtu akumchezea hapa mjini wa kumshibisha mimba afu mnamuacha. Akalele nani hiyo mimba? Sasa mwambie nilikoroga. Maana hii familia ndio ingia familia ya kichaa. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na ningemkuta angenijua mimi nani. Maana nilipo pamoja sina mbili sina. Tena wewe nakuheshimu tu majirani wako hawa. Na wewe pia ningekuashia moto. Muangalie kisura chake. Unanishangaa mimi ndio nipe. Na wewe paka wewe. Sio unatembea na wanaume wasioeleweka. Tembea na wanaume wenye akili zao. Angalia sasa. Muangalie kisura chake. Nadhani umenisikia kwa makini. Akifika huyo mpe salamu zake. Mwambie nitarudi tena kwa sababu yake.
Kwanza nawapa pongezi, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Sikutegemea kabisa kama mnaweza mkafanya kazi kubwa kiasi hiki, ila nyinyi wawili mmeifanya kazi hiyo. Hivyo basi, pesa zenu mimi nitaingiza katika akaunti zenu mimi mwenyewe. Na kitu kingine, msije mkampa taarifa yoyote yule bosi, yoyote ile. Mimi ndo nitampa taarifa zote zinazoendelea. Sio, mnafahamu vizuri eh?
Sawa bosi.
Hivyo basi, kama hii plan A ikifeli, mimi nitaandaa plan B ambayo kila mmoja itakuwa kama surprise kwake. Niaminini mimi, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikanishinda kama nikikipanga vizuri na mikakati yote ikikaa sawa, na nyinyi pia mkifanya kazi yangu vizuri, na vile vile nitaongeza mishahara mingine zaidi ya hapo ambayo tulikubaliana mwanzo, kama tu mkifanya kazi yangu vizuri ipasavyo.
Naam mtumishi.
Habari yako?
Salama kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani, nilikuwa napita mara moja, maana niko kwenye harakati zangu za kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo nilivyokuona pale nikakukumbuka kwamba ni yule kijana aliyenisaidia nilipodondosha wallet siku ile. Kwa hiyo nikaona sio vizuri nikapita kimya kimya bila kuja kukusalimia. Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Allah, ni jambo jema, lakini karibu sana mtumishi. Mimi hapa ndo ofisini kwangu. Kwa hiyo hapa ndo nafanya shughuli zangu za kila siku. Lakini bahati mbaya na haraka kidogo nimepigiwa simu kwa kuna sehemu nataka nikaonane na wadhamini.
Ni jambo jema pia, lakini jambo la msingi ni kwanza tumweke Mungu mbele, kwa sababu Mungu ndo anatulinda, anatupa afya na mpaka leo umeamka wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tufanye maombi kidogo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo kuiona.
Sawa.
Sawa bosi. Tumekuelewa kwa makini sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unajaribu kupatia taarifa mapema kabla ya kazi ili tuweze kujipanga kufanya kazi mapema vizuri zaidi.
Ondoa wasiwasi, pia ondoa mashaka. Siwezi kukurupuka katika jambo kama hili zito hivi. Lazima niwape taarifa kabla ya tukio lenyewe kufika au kabla ya tarehe yenyewe kufika, ili mpate kujiandaa kiakili, kifikra na kimavazi pia. Nadhani tumetambuana vizuri. Hivyo basi, mikakati yote ambayo inaendelea katika ofisi na chochote ambacho tunachokipanga katika ofisi, sitaki asikie mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi na nyinyi tu.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Sema nikaona na haraka mtumishi.
Mungu ni wa kwanza, kwa hiyo mambo yako kwanza hebu tuliza. Yaani Mungu ndo awe mbele, kwa sababu huwezi kujua unakoenda unakutana na changamoto gani. Kwa hiyo ni lazima kwanza Mungu umshukuru kwanza na uombe pia.
Basi sawa.
Basi naomba tufumbe macho. Baba Mungu, ninakushukuru tena kwa kunipa kibali kwa kukutana na huyu kijana. Baba, naomba umbariki, umuongoze katika hatua zake.
Nimefanikisha kuifuatilia ile kazi uliyonituma kwa yule mwanamke. Lakini yule mwanamke anaonekana sio mwanamke wa kawaida. Ni mwanamke hatari sana. Na ana uhusiano wa karibu sana na bosi wenu. Tena uhusiano ule sio wa kawaida. Ana uhusiano wa damu. Kwa hiyo yawapasa muwe makini sana. Na mkicheza atawapoteza kabisa.
Kumbe hii kazi ina mizizi mirefu sana, tofauti na nilivyofikiria.
Wifi, samahani. Kabla hujaendelea na safari yako, na mazungumzo muhimu sana na wewe. Nimekuita hapa, nataka niongee na wewe kidogo kuhusiana na siri zinazomhusu mpenzi wako RJ, yeye pamoja na familia yake, nikimaanisha wazazi wake. RJ ametokea kwenye familia ambayo... Karibu Peter.
Anyway, asante kwa kunisaidia kazi yangu, lakini naomba uwe makini. Hakikisha hakuna mtu yoyote anayeweza kujua hili jambo, na nikikuhitaji kwa wakati mwingine nitakupigia simu.
Lakini jitahidini kuwa makini sana, kwa sababu hii kazi inaonekana ina watu wengi sana, na kama mnavyoelewa bosi wenu ana hela sana. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali ambao wanakuja wanapewa kazi. Kwa hiyo mkicheza mnaweza mkapoteza hii kazi na hata maisha yenu Yanaweza akawa hatarini.
Sawa, nimekuelewa. Jitahidi na usije ukagundulika. Sawa.
Usijali kuhusu hilo. Mimi niko makini sana.
Unaweza ukaenda.
Habari zenu?
Salama kaka. Karibu.
Asante. Vipi hali?
Salama kabisa.
Baby, naomba tupishe kidogo. Nahitaji kuongea na dada mara moja.
Sawa. Sawa.
Vipi utokako? Ni kwema kweli?
Kwema, lakini kidogo sana. Dada, nimewamisi sana wazazi wangu. Na leo ndio ile siku ambayo nahitaji nipeleke. Angalau tu nikaone sehemu walipolala. Kwa sababu nakuwa napitia wakati mgumu sana. Nafika unajua kabisa maisha ambayo naishi kwa sasa. Sikustahili kuishi maisha haya. Ila naishi tu kwa sababu ya njama za watu, roho mbaya tu za watu, fitna za watu, kwa sababu ambazo hazina hata maana. Lakini kwa ubaya wao waliotenda ndio wanasababisha mpaka leo mimi nakuja kuishi maisha kama haya. Kwa hiyo naomba ufanye hivyo dada yangu. Nimewamisi sana wazazi wangu, sana sana sana. Nakuomba unipeleke.
Sawa. Nimekubali. Nitakupeleka. Acha nikajiandae.
Sawa, mimi nakusubiria.
Sio kama nakusumbua. Nafanya yote kwa sababu sijawahi kuona simu yako. Na sijaona hata siku moja unitafute. Boni, kama kazi umeishindwa, naomba uniambie. Ni muda sasa unazidi kwenda.
Usijali bosi. Unajua usije na kukasirika kiasi kama hiko. Mimi kuna mipango nimeandaa iko sawa kabisa. Na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Wasiwasi wako tu. Unajua nini? Mtoto tayari nishamsogeza karibu. Na atatuambia tu mtoto yuko sehemu gani.
Boni, usinione mimi punguani. Usinione mimi mjinga. Kila kitu ninachokifanya najua. Kwa hiyo kwenye hizo mbilinga mbilinga zako na hiyo michezo michezo yako, usije ukanichezea mimi. Kwa sababu kwenye hiyo kazi mimi nawekeza hela bro. Nakupa pesa zangu. Kwa fanya juu chini hilo lengo litimie. Na ole wako mtoto, sijui unasema umeweka nayo karibu. Mtoto asipopatikana Boni, utarudisha gharama zangu zote.
Baba, mama, najua hamjafa kwa njia sahihi. Mmekufa kwa sababu ya tamaa tu za watu.
Nawahakikishia na nakula kiapo mbele yenu, nitahakikisha nalipa kisasi kwa kila aliyethubutu, kila aliyeshiriki kuangamiza na kuwapoteza kabisa duniani. Shiriki kufanya yote haya.
Alaje,
Sitaji baadaye kuja kupigizana kelele na wewe.
Najua. Nisikize kitu kimoja. Gharama sirudishi, ila utapata taarifa sahihi kutoka kwangu. Taarifa ya kwanza kuhusu mtoto na taarifa ya pili, mtoto nimeweka kiganjani hapa. Sasa unajua mimi mzee wa mimate, sikopeshi sibabaishi, kila kitu kinakaa sawa katika mfumo. Wewe niaminie mimi. Cheka basi bosi wangu, mbona kwa kama unanuna muda wote hivyo? Sio fresh. Si unaelewa mwenyewe.
Sawa. Usikae basi muda mrefu bila kunitafuta, kwa sababu kuna muda unanitia wasiwasi. Naona kama kazi umeshindwa kuifanya.
Basi poa, nipe 3 days. Nitakupa taarifa kutoka kwangu. Kila kitu nitakupa kipo sawa. Cheka basi.
Hauna sababu ya kuendelea kulia au kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kuzidi tu kuwaombea huko katika safari yao, wasafiri salama na waishi kwa amani kuliko. Mambo si zangu, siku zote mtabaki katika historia ya maisha yangu, hasa nikikumbuka mema yenu ambayo mliwahi kunifanyia katika maisha yangu, na nitapata maumivu kila nikikumbuka ile siku yenu mliouawa kikatili.
Wifi, mbona umerudi peke yako na mliondoka wawili? Arajei yuko wapi?
Harejea hajisikii vizuri kiafya, hivyo kaenda nyumbani kupumzika kwanza.
Sasa hajisikii vizuri, kwani mtu wa kumfariji si mimi hapa?
Ya, najua, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna kitu sielewi, nahisi kama mnanificha. Wifi, niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Tunakuficha? Hapana wifi yangu. Sidhani kama kungekuwa kuna chochote ambacho kinaendelea ningekuficha, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wetu. Kwa hiyo chochote lazima ni utafahamu. Ila hata hivyo nimechoka sana. Tafadhali, naomba nipumzike.
Maisha yangu yamekuwa magumu sana kwa sasa. Na pesa, nalala pazuri, nakula vizuri, lakini nimekosa faraja ya moyo wangu. Sijui nifanye nini kwa sasa. Halo. Nisikilize sasa nikwambie. Sitaki kusikia kabisa. Yaani siwezi nikaendelea kulea upumbavu kwa sababu ujinga na upumbavu sitaki kabisa kusikia. Nisikilize sasa, nisikilize. Mimi siwezi kila siku kutoa hela na kuendelea kuharibu hela kisa upumbavu wako. Mimi kumbuka kazi ninayokukabidhi wewe, wewe ndio mtu wa mwisho kukabidhi kazi. Nisikilize, yani niwarishe, niwalipie kodi, alafu kazi wakati hawakamilishi. Mimi sio mjinga bwana. Nisikilize. Mimi sio mjinga bwana. Nisikilize nikwambie, sitaki, yani nimesema sitaki. Nisikilize sasa, nisikilize nakwambia. Naongea mara ya mwisho, sitaongea tena. Nakupa masaa 24. Kama project yangu hujaikamilisha, rudisha pesa zangu zote. Sitakuelewa kabisa. Nimemaliza. Yaani
Vipi mzee?
Poa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa katika mihangaiko yangu. Vipi kwani?
Oya, kama ni mishe sasa imeshachachuka yani. Amekuja hapa Nipe pamoja na mdogo wake. Wamewasha moto kinoma yani. Anajua kuwasha moto? Yaani wameniwashia moto kinoma na hiyo sio mimi yani. Yaani hiyo ilikuwa na kuhusu wewe mzee. Hiyo ilikuwa na kuhusu wewe. Wamekuja hapa amefoka kinoma, yani kafoka kinoma kuhusu kile kitendo ambacho umemfanyia mdogo wake kule barabarani.
Oh. Kwa hiyo nje kuwafanya kwa njiani akiona akitosha umeamua kuja hapa nyumbani kwangu, si ndio? Kuja kunizalilisha hapa mbele ya majirani nini, umeongea mbovu zao wanavyotaka, si ndio manake?
Oya, nisikilize nikwambie. Wamewasha moto kwanza, amekuja hapa kamshika mdogo wake. Yaani yupo heka heka. Sio unajua heka heka zile. Kaja kanivalia kibwebwe hapa, anakuja anakuulizia kinoma noma na Boni yuko wapi? Namwambia hayupo. Umeelewa? Mwambie shoga, tumwambie shoga yako tena. Mwambie rafiki yako, sio nini na nini, lelele, asichukulie poa, nini na nini na nini. Wamewasha moto hapa then wakaondoka.
Sawa. Wameenda sehemu gani?
Habari za saizi?
Mambo gani? Umepajuaje hapa?
Natumaini wewe ndio bosi wangu Brown. Na kuhusu mimi kupafahamu hapa, wala usiwe na shaka. Nilituma mpelelezi wangu na ndio maana nimefika hapa saizi. Kingine, Nilihitaji kumfahamu mtu ambaye nafanya naye kazi, kwani nisingeweza kuifanya kazi yangu kwa weledi zaidi pasina kumfahamu mhusika. Hivyo basi, naomba unisamehe kwa hilo kama nitakuwa nimetenda kosa.
Oh. Unaonekana hodari sana na mahiri sana kwenye kazi yako. Hongera. Na vipi kuhusu rafiki yako?
Naweza kusema kwamba Kendi sio mwaminifu kwa sasa, kwa sababu anionyesha ushirikiano kabisa. Laiti kama angekuwa ananionyesha ushirikiano, sidhani kama hii kazi yako ingechelewa. Ni mwanamke ambaye ana mambo mengi sasa hivi. Na isitoshe, amekuwa akileta wanaume kila wakati kwenye nyumba ambayo umetupangia. Hivyo sijaona kama kuna haja ya kuendelea kufanya naye kazi. Ni bora zaidi tukaachana naye.
Nadhani atakuwa ameelekea kwao, lakini Boni,
Yaani umepita njia gani, hii au hii?
ni muda mrefu. Nisikilize. Lakini Boni, wewe unakosea kitu kimoja. Unajua hii automatically tunaweza kusema kama ni penzi la wivu au nataka staki yani. Kwa sababu yule mwanamke wewe umesema kabisa haumtaki. Umeelewa? Haumtaki, ukavimba kabisa, anakuambia na mimba yake, umesema na mimba yenyewe hauitaki. Umeelewa? Aya, leo hii unamkuta barabarani yupo na mwanaume mwingine, unaenda kumfanyia fujo. Unataka mpaka kupigana, na wakati mtu umeshasema humtaki na mimba yake humtaki. Hizo fujo zinatoka wapi?
Kumbuka wewe na mimba yangu. Maana vizi wanataka tushema baba. Tuna baba kibao katika mimba moja. Wewe mpuuzi ni hauna akili eh?
Sasa lakini yule dem si ulimkataa wewe, si ulikataa na mimba yenyewe hiyo. Kwa hiyo hauli, nasonga ugali wangu mwenyewe.
Kula peke yako.
Oh. Nisikilize kwa makini. Katika hii kazi nimeweka pesa nyingi sana. Na hakuna kitu chochote kile kilichorudi. Na sijui lini nitapata furaha ya moyo wangu. Kwa sababu siku zote naona ni ujinga na upumbavu naofanya. Hakuna kitu kinachoniumiza nafsi yangu kama kuona nipo mbali na furaha yangu. Na walipia watu kodi. Wanakula mpaka wanasaza. Na wakitaka pesa nawapa kwa wakati. Ili mradi tu kazi yangu itimie kwa wakati. Lakini kila kitu nilichokitegemea mpaka sasa la hasha. Kwa kila kitu nilichokiweka na nilichokipata ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nahitaji nikukabidhi hii kazi. Haijalishi kwa muda gani na kwa wakati gani. Mpaka kunitafuta na kuniwekea spy, wewe ni mwanamke mahiri sana kwenye kazi yako. Na unajua kitu gani ambacho nataka kukifanya. Naomba ukamilishe kazi yangu kwa wakati. Usipoikamilisha kazi yangu kwa wakati, trust me, utalipa gharama zangu zote. La sivyo, ukienda tofauti, nitadili na maisha yako.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ni mwaminifu. Na pia huwa wanasema siri ya jeshi ibaki kuwa siri ya jeshi, isitoke nje. Na kuahidi bosi wangu, mimi kazi yako nitaifanya kwa weledi. Naomba uniamini.